Refresh.
Kuelekea kuadhimisha miaka 20 ya bendi ya Twanga Pepeta tarehe 27 Oktoba mwaka huu hapa, which you definitely don't have to miss, itafanyika pale Live Club in Dar es Salaam City, na historia nyingine inaenda kuandikwa kwa sababu it's been 20 years za burudani kutoka kwa Twanga Pepeta. Na kuelekea kuadhimisha miaka 20, siku ya jana kwenye press conference na waandishi wa habari, bendi hiyo ikiongozwa na Asha Baraka walielezea kwa ukubwa kuhusu siku hiyo ya kuadhimisha miaka 20 pamoja na kuahidi burudani ya kutosha, bila kusahau something new. Na habari njema ni kwamba kuelekea maadhimisho hayo, Twanga Pepeta pia wanakuletea sebene la Twanga, ambapo tutazunguka sehemu mbalimbali kwenye mabar and stuff like that ili kuweza kutafuta mkali wa kucheza sebene la Twanga. But also CHALZ BABA kutoka Twanga Pepeta had something to say kuhusu miaka 20 ya Twanga Pepeta on Refresh. Msikilize hapa.
Twanga Pepeta imesaidia nini katika tasnia nzima ya muziki wa dance? Twanga Pepeta ni bendi pekee ambayo imekuwa ikipambana iwe hali yoyote, kwa hali yoyote ile. Ndio narudi kusema kwamba management imekuwa bora zaidi, ya kwa maana kwamba imesaidia pekee yake. Naweza kuanza kusema kikubwa ni ajira. Kwanza ajira kwa vijana. Mimi kama kijana nimepata ajira kupitia Twanga Pepeta. Kwa hali hiyo, bila Twanga Pepeta ningekuwa labda nani? Pengine na nguvu chache naweza nikawa mkabaji, nikakosesha amani katika jamii. Kwa hiyo maana ni bendi pekee yake ambayo imeajiri wanamuziki wengi, sababu ajira ni kitu ambacho mtu anapata riziki katika ajira yake, inamtoa katika ngazi moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hali hiyo peke yake naweza kusema kikubwa ni ajira. Imepunguza hata mazingira ya vijana kujihusisha na matendo mabaya, pengine kuwa katika makundi ya kuvutavuta bangi, kujihusisha na masuala ya kuvutavuta unga, ukabaji. Kwa hiyo peke yake tulikuwa imeajiri wanamuziki zaidi ya 37. Kwa hiyo ni ajira kubwa, imesaidia hata serikali. Mara nyingi tulikuwa tukipambana, tunavyotunga nyimbo zetu Twanga Pepeta, tunahamasisha watu kuhusu amani. Peke yake pia watu wanajua Twanga Pepeta imeimba, basi inatakiwa tufuate hichi, tufanye hichi. Peke yake ni kitu kikubwa ambacho Twanga Pepeta imefanya, na tunashukuru hilo, kwa sababu kama CHALZ BABA sasa hivi ni mwajiriwa. Ina maana ninavyotembea na kifua mbele kwamba nina kazi. Ofisi yako nini? Mimi ni mwanamuziki wa Twanga Pepeta. Ni hivyo. Kwa hiyo peke yake ajira ni kitu muhimu sana. Mara nyingi tumekuwa kunaona watu mitaani wanazunguka, hakuna ajira, hakuna kazi, wanateseka. Kwa hali hiyo peke yake kama Twanga ni sekta moja ambayo inajihusisha kuajiri vijana kujitegemea. Kikubwa kwanza tumekuwa na mazoezi takriban ya mwezi mzima kwa ajili ya show moja. Wengi wamekuwa wakizoea kwamba tunaingia kambini sababu ya uzinduzi wa album ya This is Different, ya hii ni birthday. Tunasherehekea yale ya nyuma kwamba ni kumbukumbu za bendi toka imeanzishwa. Kwa hiyo Watanzania waelewe kwamba uzinduzi wa album na birthday ni vitu viwili tofauti. Wamezoea ukiona tunaingia kwa staili fulani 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 fulani, o Twanga mara wameingia sina breakdown, mara wameingia na tractor, mara wameingia na hiki, wameingia na hiki. Hii ni tofauti. Sipendi kuongea nini ambacho tumeandaa kwa sababu ni surprise, inatakiwa mje. Lakini Watanzania nawaomba sana, nawaomba sana, na imani mmetupa support kubwa mpaka kutimiza miaka 20, sio kitu kidogo. Mashabiki mmefanya kitu kikubwa. Tunaomba sana mje kwa wingi. Surprise ni kubwa sana. Tulichokiamua ni kuhakikisha kwamba wewe toka unaingia mlangoni mpaka unapata siti, mpaka unakaa saa la kwanza, sekunde, dakika, hautoboreka. Tumejipanga vizuri, safu ya waimbaji, safu ya wapigaji, safu ya wachezaji. Rapa Msafiri Diouf. Kwa aliyo nasema kwamba uweze kunitambua kwanza, utakapokuja utaweza kumtambua Charles nani, Kalala yuko wapi, Nyamwela yuko wapi, Dogo White yuko wapi, Luiza Mbutu yuko wapi, Fasha yuko wapi, Maria yuko wapi, hivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni surprise kikubwa kwamba swala bado liko ndani ya mazoezi, lakini tarehe 27 kikubwa mtakuja kuona vitu tofauti kabisa, tofauti na mlivyozoea kuviona katika bendi yoyote. Tunaomba support yako, njoo kwa wingi, njoo kwa wingi sana, mje mshuhudie.
Refresh.